Karibu tena ECO-AFRICANA. Sasa leo tunaenda kuelezea ni kwa namna gani mashine hii inakuwa ina kasoro katika swala la ugeuzaji. Japokuwa inakuwa inageuza mayai, lakini ina kasoro katika ugeuzaji wa mayai. Na tatizo hilo linapatikana katika mashine zote. Katika mashine zote ambazo zenye rola. Nikizungumzia mashine zote zenye rola, nina uhakika huo kwa sababu najua setting ambazo huwa zinaweka katika mashine hizi, controller za mashine zinazotumia sola na umeme, zinazotumia rola kutoka China. Kwa hiyo kinachofanya mayai yasigeuke katika mashine, sio kama mayai hayageuzwi, mayai yanageuzwa lakini hayageuzwi ipasavyo. Sasa leo nitaenda kuwaonyesha ni kweli je, mayai hayageuzwi? Na wewe pia kague mashine yako uangalie, je, inageuza mayai ipasavyo? Kugeuza inageuza, lakini haitageuza ipasavyo. Kwa hiyo kinachotokea madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba mayai yakifika siku ya 10 na yakifika kuanzia siku ya 10 yanakuwa yana stop ile process ya kuendelea kutotolesha, kwa sababu yai linakuwa limegandiana, halizunguki, yani limeganda sehemu moja. Kwa hiyo likiganda sehemu moja, lazima ule mwendelezo wa ile yai kiini ndani kujitunga kwa kifaranga itashindikana. Kwa hiyo ita stop. Wewe utaona ile yai kama lilikuwa lina kiini, lakini ikifika siku ya 7 utaona yai kabisa lina kiini, process zimeanza, lakini ikifika kuna muda itafika lita stop, halitaendelea. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya changamoto ambazo zinapatikana katika mashine za lola za kutoka China. Mashine za lola za kutoka China. Lakini namna gani ya kufanya ili tupate matokeo mazuri pia tutaelekeza. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, na pia kwa video hii tunaomba ushare kwa watu wengine ambao au kwenye magrupu sehemu yoyote, ili watu wajifunze zaidi. Najua kwamba watu wanaotumia mashine hizi wapo wengi, lakini hizo changamoto wanaweza kawa hawazijui na hajui sababu ni nini, lakini anaona tu matokeo ya madhara yake, au eza anaweza kajua lakini hajui namna gani ya kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo tuendelee tukaangalie kwanza, tuweke mayai kisha tuhakikishe, je, itageuza mayai? Twende. Sasa hapa naenda kuelekeza kuonyesha namna mashine huwa haigeuzi mayai kwa ukamilifu. Inageuza ikiwa mayai yapo, yani sio kwa kile kiasi unachokihitaji. Kwa hiyo ukibonya hapa, hapa itaanza kugeuza mayai. Sawa? Kwa muda mfupi itastop kugeuza mayai. Kwa hiyo hapa tunacheki sisi, je, ule muda ambao umesetiwa utageuza mayai kama sisi tunavyohitaji? Kwa hiyo sisi alama zetu ni hizo alama. Kwa hiyo kama hapa tayari ishamaliza kugeuza, lakini hizo alama bado hazijageuka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo inakutana na sisi kwenye mashine. Kwa hiyo unaweza kujikuta mpaka inageuza, yani mpaka inageuza hilo yai linageuka kwa siku imegeuza mara moja. Yani mpaka yai inageuza imetumia muda mrefu kugeuza. Kwa hiyo mayai hawezi kufanya nini? Kuperform vizuri. Kwa hiyo ngoja tukaonyesha namna ya kuseti hapa kunanilia. Kwa hiyo utaangalia namna gani ya kuseti, lakini mimi ninachokifanyaga nafanyaga namna hii hapa, hapa F2. Kwa mimi hapa huwa nanga, wewe utaangalia unataka uweke ngapi, unaweza kuweka ngapi, lakini mimi hapa by professional naweka 60. Okay, nishafanya setting. Sasa je, mayai itageuka? Ngoja tuwarudishe tena vizuri kabisa, tuyageuze yote, tuyalete yote sawa, ili tuangalie yaliyomo yamo au tuna act tu hapa. Kwa hiyo tunabonya kujumlisha. Kwa hiyo hapo tunasubia mayai yetu yageuke. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana vya kuzingatia katika hizi mashine zetu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili wa kwanza kupata vipindi vyetu. Na pia hongera sana kama wewe unafuatilia vipindi vyetu, umekutana na video yetu, hongera sana, maana utajifunza vitu vingi na utaondokana na changamoto nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye incubator.
Kwenye incubator kuna changamoto nyingi sana ambazo ukizishinda hizo changamoto basi utapata faida kubwa sana. Na kwenye utotoleshaji kuna faida kubwa sana ambayo mtu hutaamini. Hasa angalia nilichokuwa nakwambia. Hichi ndio nilichokuwa nakwambia. Inakwamba kama hapa mayai yote yamegeuka, lakini bado inaendelea kugeuza mpaka kiasi kile ambacho sisi tunakihitaji. Last imagine. Kwa hiyo kama wewe umetumia mashine kama hii, na hujui kama iko na changamoto hii, changamoto ipo hapa sasa, tayari imesha stop kugeuza mayai. Hapa tayari imestop kugeuza mayai. Je, hebu tuangalie, tuchukue yai moja hivi. Tuangalie kama je limegeuka mpaka chini. X hii hapa chini. X hii huko chini. Kwa hiyo hapa angalau mayai yamegeuka kuliko vile mwanzo zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kitu kama hichi katika swala la ugeuzaji. Kwa hiyo kama umependa video hii, usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Asanteni sana. Karibuni.